Yes, e bwana, kuna huyu jamaa ambaye anajulikana kama vile Larry Madowo. Ni ripota ama ni mwanahabari ambaye anatokea upande wa Marekani kule. Ni Mkenya lakini anafanya kazi Marekani kule pia kutoa habari. Sasa aliweza kutoa habari ya Tanzania yaliyokuwa yanaendelea katika uchaguzi wa Tanzania na akaweza kuiposti pale kwa channel ya CNN ambayo ni channel kubwa inajulikana dunia nzima. Ukiposti kitu chako pale basi jua kitaonekana na dunia nzima. Sasa baada ya kuonekana dunia nzima, kila kitu kikajulikana, kila kitu kikawa wazi, yani mambo yote, uhuni wote uliofanyika siku ya uchaguzi uliweza kuonekana, na jambo hili likafika hadi Umoja wa Mataifa kule. Na aliyefanya hivi sio mwingine bali ni mzee Kipara anayejulikana kama vile Larry Madowo. Sasa kupitia ile video Rais Museveni ama Rais wa Uganda aliweza kuiona ile video, na baada ya kuiona pale akaweza kuweka comment yake, lakini comment yake haikuwa ya kufurahisha. Anasema kwamba eti mama mimi namjua, mama ni mtu ambaye ana roho safi, ana roho ya wanadamu, hawezi kufanya matukio kama hayo, na wewe mtu umetumwa tu kuichafua amani ya Tanzania. Huyo ni Museveni akiwa anaweka comment yake kwa kusema kwamba Larry Madowo ama ule reporter ama ule mtangazaji wa CNN alikuja tu kuichafua Tanzania, lakini anachojua yeye ni kuwa uchaguzi uliisha na uchaguzi ulienda kiamani tu. Na pia hakuishia hapo, akaendelea kumuonya huyu mtangazaji ambaye anajulikana kama vile Larry Madowo, akaonywa na Museveni akasema kwamba nimeona umefuatilia uchaguzi wa Tanzania na ukaweza kutoa habari zako kwenye CNN. Lakini ni kuonye tu kama unajipenda na kama bado unahitaji kipara chako hicho kiendelee kuwa hai. Mimi ninaelekea kwenye uchaguzi, sababu Uganda wanaelekea uchaguzi mwezi huu wa kwanza mwaka ujao, panapo majaliwa. Sasa katika uchaguzi ule Museveni ameweza kumuonya huyu mtangazaji wa CNN akamwambia kwamba kama bado unajipenda na ungependa kuishi bado kuwa hai, sitaki kuona umechapisha habari za Uganda umeziweka huko CNN. Ukifanya hivyo ama ukizichapisha ukiziweka huko na kuchafua nchi yangu, basi nitaweza kukutafuta na nitakukamata na nitakupa adabu kali. Sasa kama bado unajipenda na kama bado unapenda kipara chako kiendelee kuishi, kaa kimya. Usiingilie mambo ya nchi yangu, usiingilie siasa zangu, usiingilie Uganda. Kaa kimya, tulia hivyo hivyo. Bwana huyo ni Museveni akiwa anamuonya huyu Larry Madowo. Bwana, sijui msimamo wako uko wapi? Azidi kuweka comment pale na zidi kulike, halafu zidi pia kusubscribe, usahau na kushare kwa ndugu jamaa na hata marafiki zako wale ambao pia wangependa kuzipata habari hizi zinazotokana na channel hii ambayo inajulikana kama vile Umbea Media TV.